Kuna Pendo yuko kule, sawa. Vumilia mdogo wangu, sawa. Vumilia mdogo wangu. Sawa mama.
Naumia moyo Emi.
Vumilia mdogo wangu.
Emi, siumi chochote. Ni moyo wangu.
Vumilia Vumilia my love.
Ni moyo wangu. Nani atalia na sisi Emi?
Vumilia kipenzi.
Kwa nini wamewachukua wote?
Vumilia tu mami.
Wameisha Emi. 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 Dada.
Vumilia mami. Sawa.
Nyie nisaidieni. Nisaidieni kulia. Oh. Ba mdogo umeenda na ndugu zetu. Ba mdogo umekufa kwa nini? Kwa nini usingefia nyumbani sasa? Umefia huko nyie. Emi.
Jikaze,
Ba mdogo. Kwa nini ba mdogo alikufa?
Jikaze. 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 Jikaze Elisa, jamani tuko wote. Tuko wote. Tuko wote. Jikaze. Kaka na huyu hapa. Tena huyu kaka yupo sawa. Tena yupo huyo. Amke sawa. Sawa mdogo wangu. Sawa mama.
Tupo leo tutazika miili mitano, miili sita, sorry, tutazika miili sita na miili mingine iliyosalia itazikwa kesho, na tutazika kesho kwa sababu familia nyingi ndio ambazo zimehusika. Kwa hiyo familia hizo za miji mingine zimekosa uwakilishi kabisa. Kwa hiyo lazima tumalize hawa wenzetu wa leo ili tuweze kupata nguvu ya kwenda kuzika wenzetu wa kesho, na ni miji mingine, na pia kwa sababu ya familia hii ni moja ya Mrema, na kutokana na miili imekuwa ni mingi, kwa hiyo tumeshindwa kuwapumzisha wote kwa siku ya leo. Kwa hiyo kutokana na sababu za kifamilia na pia kutokana na kukosekana nguvu kazi ya kumalizia misiba mingine, hivyo tumelazimika kuizika miili iliyobakia minne kwa kesho.
Labda kwa leo mmezingatia kipaumbele gani kwa hawa wanaozikwa kwa leo?
Leo ni kwa sababu pia ni miili ambayo imeharibika sana, lakini pia ni miili ambayo familia iko pamoja, iko sehemu moja, na pia tumepata support kubwa kwenye familia hizo husika na tukaweza kuwapumzisha hawa kwa siku ya leo.
Mchango wa serikali katika mazishi haya ukoje?
Mchango wa serikali kwa kweli ni mkubwa kwa kiasi chake, japo serikali haijaweza kutimiza mahitaji yote kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia mpaka 70 wametusaidia upande wa usafiri, upande wa majeneza haya maona, lakini pia kwa baadhi ya vitu vichache wametusaidia. Ni kwa asilimia kama 70 hivi. Tunashukuru kama familia, sio haba, lakini pia bado yako mahitaji mengine mengi tu. Mnavyojua gharama ya mazishi ni kubwa sana, yako mahitaji makubwa. Familia hii ilikuwa haijajiandaa bado. Kwa hiyo tunaendelea kuomba pia support iendelee pia kutoka serikalini kwa ajili ya kusaidia hizi familia zote ambazo zimepatwa na msiba.
Gani hasa mnahitaji?
Mahitaji mfano kwenye upande wa vyakula, familia hizi zimetoka sasa, maanake zitakuwa ziko kwenye msiba karibia wiki nzima, hawatapata nguvu. Upande wa vyakula pia bado kwa tunaendelea kuomba sapoti, lakini pia ukiangalia nyumbani pale kuna hizi gharama ndogo ndogo kama hema, viti na nini, bado familia imeendelea kuomba sapoti hiyo ya kifedha, pamoja na ndugu na wadau wengine mbalimbali waendelee kusapoti hizi familia kwa ajili ya kugharamia hizi gharama ndogo ndogo. Lakini pia tukumbuke kuna wagonjwa wako hospitalini kule, ni ndugu pia wa hizi familia. Kwa hiyo kule kuna gharama ziko kubwa pia hospitalini kule. Kwa hiyo tuendelee kuiomba serikali na jamii kwa ujumla endelee kutusaidia hasa kwa wale wagonjwa ambao wako hospitalini ambao bado wanahitaji gharama za matibabu.
Atanas ni miongoni mwa watakaozikwa leo.
Yes, Atanas ndio main familia ndio atakayeanza kuzikwa, alafu watafuata hao wengine wanne waliobakia.
Hapa kwa Mrema ni kama watu wangapi ambao familia moja Mrema imewapoteza?
Almost ni kama unavyoona majina kwenye majeneza kule ukoo wa Mrema wote, yani tumetoka kwenye familia moja. Sema kuna dada zetu ambao wameolewa, mashangazi wameolewa maeneo tofauti, lakini main familia. Lakini pale kwenye center ambayo ni kwa Atanasi, Ambaye ndio alikuwa marehemu ambaye alikuwa tunamsafirisha yeye pale, tutakuwa na miili mitatu tukaizika pale kwenye ule mji
ambao ni ya
yeye mwenyewe, mtoto wake, watoto wake ni wawili. Yes, alafu mtoto wake mmoja yeye alikuwa ameolewa, kwa hiyo atakwenda kuzikwa sehemu nyingine, lakini kwa pale nyumbani pale atazika miili mitatu ya ndugu zake kabisa, watoto wake na tanazi.
Mimi naitwa Abdullah bin Mbago, ni makamu mwenyekiti halmashauri ya wilaya Rombo, lakini diwani wa kata Mutamburu Kitendeni. Hakika tunataka tuseme msiba huu tumeupokea, lakini kwa masikitiko makubwa, kwa sababu msiba huu umepoteza nguvu kazi, imepoteza waumini mbalimbali, na ni jambo ambalo kwa wilaya ya Rombo halijawahi kutokea. Lakini pia nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoonyesha upendo wake mkubwa na namna alivyosema kwamba msiba huu ni wa kitaifa, kwa hiyo serikali kwa ujumla iweze kugharamikia mazishi na namna yote. Na sisi kama halmashauri tulijitahidi sana kutekeleza hilo, na mpaka sasa hivi mili ndio hiyo imeondoka, itazikwa hapo kwenye kata hii ambayo ni husika, na nyingine kesho wataendelea na mazishi kama kawaida. Mimi nafikiria kwamba ni vizuri, yamezungumzwa mengi na baadhi ya viongozi, lakini moja ambalo napenda kusisitiza ni madereva wetu kuwa makini sana. Lakini mimi kwa ushauri wangu binafsi nilikuwa na shauri kama kungekuwa na uwezekano tuepuke sana safari za kutembea usiku, kwa sababu usiku ni usiku na mchana ni mchana. Na hilo pia napenda nishauri, naungana na viongozi wenzangu kwamba ni vizuri endapo kama unatokea msiba kama msiba, familia ya nyumba moja kutosafiri wakiwa pamoja kwenye gari moja, kwa sababu chochote kinaweza katokea katika masuala haya ya ajali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo zote tukaepusha jambo, japokuwa si sana, lakini ingalau kwa kiwango kikubwa naweza likapungua.